Na leo nimeona bango lingine hapa walipokuwa wakipita, nafikiri chama cha walimu, kinachosema kwamba wao wanaendelea kuhamishwa bila kulipwa pesa. Sasa ninajua viongozi wanaosimamia hizo wizara zinazohamisha hamisha wako hapa. Kama patakuwepo na mkurugenzi au mtu yoyote anaweza akawahamisha watu, anampeleka kule, hajamlipa posho yake ya uhamisho, na wawe bado wanaendelea kufanya kazi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lisimamie hilo, wao wahame moja kwa moja katika maeneo yao ya kazi, kwa sababu hatuwezi tukawa tunatoa maagizo halafu bado mtu mwingine anaendelea kufanya hivyo hivyo. Tulishasema kwamba ukishamhamisha awe mwalimu au mtumishi yoyote, mlipe pesa yake kabla ya kuhama, na haya ndiyo maagizo tuliyoyatoa, full stop. Sasa kama yupo mwingine mtu yoyote anamhamisha mfanyakazi au mtumishi na hamlipi pesa yake, maana yake yule ni jeuri, na jeuri majibu yake ni kumtoa. Kwa hiyo naagiza tena viongozi ndani ya serikali na maeneo mengine wasiwahamishe watu bila kuwalipa pesa zao. Watu wamekuwa wakihamishwa hapa, anahamishwa hapa, anahamishwa pale, anahamishwa pale, na sababu za msingi za nyingine hazipo. Sasa kama wanahamisha na pesa za kulipa wawe nazo. Kama ni mkurugenzi wa wilaya anahamisha na pesa zake za kuwalipa ziwepo. Ni matumaini yangu sitarudia tena kulizungumza hili katika maisha yangu.